Mungu alimtuma nabii Yona kwenda mji wa Ninawi ili akawaonye watu waache uovu wao. Lakini Yona, kwa ukaidi na chuki kwa watu wa Ninawi, aliamua kukimbia. Alipanda meli kuelekea upande wa pili kabisa, mji wa Tarshishi. Akiwa katikati ya bahari, Mungu alituma dhoruba kali kiasi kwamba meli ilikaribia kupasuka. Mabaharia walipiga kura na kugundua kuwa Yona ndiye aliyekuwa ameleta mkosi huo. Kwa unyonge, Yona aliwaambia wamtupie baharini ili dhoruba itulie. Walipomtupa tu, bahari ikawa shwari. Lakini badala ya Yona kuzama na kufa, Mungu alituma samaki mkubwa sana aliyemmeza Yona mzima mzima. Yona aliishi ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3 na usiku mmoja, kwenye giza nene na harufu ya ajabu. Akiwa huko, alitubu na kuomba msamaha kwa Mungu. Baada ya siku ya tatu, samaki yule alimtapika Yona ufukweni mwa bahari. Safari hii, Yona hakusubiri kuambiwa mara mbili, alikimbia hadi Ninawi na kuhubiri, na mji mzima ukaokolewa. Funzo la kisa hiki: unaweza kukimbia wajibu wako, lakini huwezi kujificha mbali na macho ya Mungu. Kile unachokikimbia leo kinaweza kukumeza kesho. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Hata unapokosea na kuingia kwenye tumbo la samaki, matatizo ya maisha, ukitubu na kugeuka, bado anaweza kukupa mwanzo mpya.